Tutaangalia jamii ya walasamaki. Walasamaki hawa wanapatikana magharibi mwa Tanzania, yaani mkoani Kigoma. Nao si wengine bali ni jamii la kabila la Wamanyema. Wamanyema ni kabila kutoka magharibi mwa Tanzania mkoani Kigoma. Wamanyema wengi wametapakaa sana maeneo ya Kigoma Ujiji, Mwanga, Gungu na baadhi ya maeneo ya Kasulu mjini. Wamanyema si watu wa kabila moja, bali ni mjumuiko wa makabila mbalimbali yasiyopungua 18. Yapo makabila yenye nguvu mengi makubwa na madogo madogo pia. Wamanyema kiasili wametokea kaskazini mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wamanyema walifika Tanzania kwa sababu mbalimbali za kiuchumi, kijamii na kisiasa pia. Kihistoria, Wamanyema walianza kuingia nchini Tanganyika mnamo karne ya 18, wakihusishwa zaidi na ukuaji wa biashara ya utumwa. Katika karne hii ilielezwa kuwa ni hatua ya awali ya safari ya Wamanyema kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuingia Tanganyika. Lakini hatua ya pili ilikuwa karne ya 19, na hapa walilazimika kuingia Tanganyika kupishia mbali mlipuko wa magonjwa. Mnamo karne ya 20, Wabembe, kabila lenye nguvu na linalojitegemea, liliingia Tanganyika kutokana na vita vya kwanza vya Kongo. Tunapozungumzia Wamanyema, lazima tueleze makabila yanayounda mjumuiko huo. Hapa nitazungumzia makabila ya Wagoma, Wabwari, Wabangubangu, Wakusu, Wabuyu, Wamasanza, Wakwalumona, yani Wanyakaramba. Wapo pia Wahorohoro na makabila mengine mengi. Kuna baadhi ya makabila yaliendeleza tamaduni na mila zao pia na lugha zao wakaziendeleza. Makabila haya hayahesabiwi kabisa kama ni Wamanyema kwa sababu wao walijiweka mbali kwenye mjumuiko huo. Hapa nawazungumzia Wang'anja, Watongwe na kabila la Wabembe. Wamanyema walipofika Ujiji hawakuacha Uislamu wao, bali waliuendeleza na wakatokomeza mila zao moja kwa moja na wakawa Waislamu haswa. Wakati wa ufalme wa Zanzibari ulipofika Ujiji, Wamanyema walikuwa wamekwisha kujipa jina la Waswahili. Walijiita Waswahili kwa sababu Wamanyema hao baada ya kukanyaga tu ardhi ya Tanganyika hawakutaka kuendeleza mila zao kama walivyokuwa Kongo, na badala yake wakawa Waislamu haswa. Wamanyema wametawanyika katika maeneo mengi Tanzania. Kwa watu wanaoishi au waliowahi kufika Dar es Salaam, nafikiri wanaufahamu msikiti wa Manyema uliopo katikati ya mji. Hapa naongelea Kariakoo. Msikiti ule ulijengwa kabla ya uhuru na hakuna mkoloni yeyote aliyethubutu kuugusa, kwa vile hata wakoloni wenyewe walilifahamu hili kabila. Kabila la Manyema halikuwa kabila la kufanyia mzaha hata kidogo. Wamanyema wanafahamika zaidi kwa kuwa na sifa mbalimbali. Miongoni mwa sifa hizo ni kama ubishi. Yaani Manyema anaweza kubishia hata redio, ili mradi tu ajiridhishe na taarifa anazozipata. Sifa nyingine kubwa zaidi ya Manyema ni kujiamini kupita kiasi. Manyema anaweza kutoa pesa yake mfukoni akanunua ugomvi. Yaani yupo radhi kununua ugomvi wa rafiki yake na kuanza kupambana kwa niaba yake. Ukiachilia mbali ubishi na kujiamini sana, pia Wamanyema wana sifa ya usafi. Ni maridadi pia. Unadhifu pia ni sifa yao. Na kwa mtu ambaye ameshawahi kuishi Na Wamanyema, iwe jirani au nyumba moja. Nafikiri atakuwa ananielewa hapa. Kama mkeo au mumeo akinaswa na Mmanyema, basi andaa talaka, maana huyo mkeo au mumeo ndo ushamkosa hivyo. Wamanyema katika shughuli hii pia wapo vizuri. Tatizo kubwa la kabila la Wamanyema wa enzi hizo, yani mababu, ilikuwa ushirikina. Tatizo la ushirikina lilisababisha Wamanyema wengi kusambaa katika mikoa mingi na kujenga huko ili kuepuka vigagula hao. Katika historia ya Tanganyika kuna watu maarufu na mashuhuri kutoka katika kabila la Wamanyema. Hapa sitaacha kumwongelea Sheikh Yahya Hussein. Huyu alikuwa mtabiri maarufu wa Afrika Mashariki na alifahamika sana. Idi Faiz Mafongo alifahamika sana na Nyerere kwa kuwa alikuwa mweka hazina wa chama cha TANU wa enzi hizo. Lazima nitamwongelea Amri Abeid Kaluta. Huyu ana sifa ya kuwa meya wa kwanza wa jiji la Dar es Salaam. Manju Msambia ni nani asiyemfahamu? Aliwahi kuwa naibu waziri wa miundombinu nchini Tanzania. Wapo wengine wengi maarufu na watu wakubwa kama akina Amani Kaburu. Sitaacha kumtaja katibu mkuu kiongozi Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga. Pia rais wa kwanza wa Zanzibari, hapa namaanisha hayati Abeid Amani Karume, inasemekana anatoka katika kabila la Wakusu. Wakusu ni miongoni mwa makabila yanayounda kabila la Wamanyema. Tumekuandalia taarifa nyingi kuhusiana na chimbuko la makabila mbalimbali nchini Tanzania. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa hizi, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Mwandaaji wa makala hii ni Musa Nyakati na imesimuliwa na mimi Dunia Patrick.